Moja, mbili, tatu, mkate. Safi sana. Makofi na vigelegele kwa wote. Safi sana, safi sana. Haya.
Wakati Tanzania ikiwa kwenye mvutano wa kimtazamo juu ya uwekezaji wa bandari ambao kila siku sakata hilo linaibua taswira mpya, kiongozi wa chama pinzani cha ACT Wazalendo ndugu Sendwe Ibrahim aibuka na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan katika swala zima la uwekezaji na kutaka Dr. Samia aendelee na juhudi za kukaribisha wawekezaji kwa wingi ili Tanzania ikue zaidi kiuchumi.
Awali ya yote nimpongeze ndugu yetu Elfas kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Ni namna gani anaonyesha ameitika wito wa Mheshimiwa Rais. Rais amefanya Royal Tour kuhamasisha watalii na shughuli za utalii nchini mwetu. Unapojenga hoteli, maana yake unatekeleza agizo la Rais. Nichukue nafasi hii kumkaribisha Bwana Elfas. Uwekezaji usiishie Mwanza tu. Mheshimiwa Rais ametangaza Kigoma kuwa kitovu cha biashara na anataka kufungua mlango wa biashara Kigoma. Kongo ya Mashariki ina wananchi milioni 65. Burundi ina wananchi milioni 16. Kiwaunganisha ni milioni 70. Kigoma ni eneo ambalo baada ya Mwanza uliangalie kwa ajili ya uwekezaji.
Akitoa taarifa ya hoteli ya Elfaz kwenye uzinduzi uliofanyika kata ya Mahina, wilaya Nyamagana jijini Mwanza, mkurugenzi wa hoteli hiyo Jacob Elfaz amesema kwa undani chimbuko la uwekezaji wa hoteli hiyo.
Elifaz Hoteli ni hoteli mpya yenye kutoa huduma ya vyumba vya kulala, lodge and apartments, ambapo kwa upande wa apartment ina vyumba 6 zinazojitosheleza kwa huduma zote za msingi: sebule, vyumba, jiko, huduma na huduma nyinginezo. Kwa upande wa jengo la hoteli kuna jumla ya vyumba vya kulala 8 vyenye huduma zinazojitosheleza: choo, bafu na wifi au wifi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Elifaz Hoteli ina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa makadirio ya awali, hivyo inatarajia kuajiri vijana wa Kitanzania wenye taaluma mbalimbali, usimamizi wa hoteli, ulinzi, tehama, utunzaji wa bustani na usafi. Kwa sasa tuna vijana wapatao 10 wa kike na wa kiume. Japo mchakato bado unaendelea katika kutoa ajira na vibarua kwa jamii inayotuzunguka. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Elifaz Hoteli kwa kutambua uwepo wa makundi tofauti ya wahitaji katika jamii, yatima, wajane na wasiojiweza, Elifaz Hoteli imekuwa na itaendelea kutoa misaada mbalimbali kwa makundi hayo. Vile vile Elifaz Hoteli kwa kutambua umuhimu wa maendeleo katika kata ya Mahina ipo tayari kuendelea kuchangia katika miradi ya serikali itakayotokea katika kata yetu kama ilivyoshiriki katika ujenzi wa shule ya msingi wa Nyanguruguru mwaka 2022.
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya Nyamagana Thomas James Salala, ambaye amemwakilisha mgeni rasmi mkuu wa wilaya Nyamagana Amina Makilagi, amesema swala la uwekezaji hauhitaji hela nyingi bali huja kama wazo.
Tuliokusanyika hapa tuna jambo la kujifunza pia, kwamba uwekezaji pengine sio lazima uwe na hela nyingi. Uwekezaji ni wazo, ni idea, ni kile unachotamani kifanyike, na ukaanza kutambua kwamba ili ufanikiwe unatakiwa uanze mdogo mdogo. Lakini ndani ya kuanza mdogo mdogo iko nidhamu ambayo lazima uwe nayo ili uweze kufika huko ambako unataka ufike. Sasa inawezekana sio muda mzuri sana Bwana Jacob kutueleza, ili wengine sisi tulio wengi hapa ambao pengine hatujawa na mawazo ya kufanya hata kwa kiwango kidogo tukajifunza kitu. Lakini mimi kwa imani yangu ya kawaida kabisa nataka kuamini kwamba ndugu yetu alipofika hapa hakuanza ndani ya siku 2, 3, 4 zilizopita. Ni mlolongo wa miaka, mlolongo wa juhudi, mlolongo wa kuinama, kuamka, kuanguka, na hatimaye ameweza kufika hapa. Tunapokutana hapa kunywa na kusherekea, tunao wajibu pia wa kujifunza na kutamani mafanikio Kama ndugu yetu alivyofanya hivi. Pamoja na kumwombea na kujitakia heri, tuige nidhamu, tuige uthubutu, tuige tukiamini kila kitu kinawezekana iwapo tukiamua na tukiwa na nia ya dhati, na tukikumbuka kwamba serikali yetu inaweka mazingira wezeshi ya kuanza hatua kwa hatua mpaka ambapo utafika kwenye kile ambacho kimsingi unadhani ndio mafanikio yako. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, baada ya maelezo hayo, msoma risala hapa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa hoteli yetu hii, kuna mambo ambayo alimwambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba ni changamoto kwenye eneo hili ambayo angependa mamlaka yake iweze kusaidia. Jambo la kwanza, kama nimesikia vizuri, amesema kuhusu swala la maji, na jambo la pili amesema kuhusu swala la barabara. Naomba niyachukue haya kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa wilaya naamini angekuwa hapa angesema kitu, lakini wakati ananipa majukumu haya ya kufanya hii shughuli aliniambia yale yote ambayo kimsingi yatasemwa niyachukue, na anaahidi hatua moja baada ya lingine atajitahidi sana kushirikiana na mamlaka zinazohusika ili changamoto ambazo zinakabiliana eneo hili, wewe mwenyewe lakini pia na wananchi wetu wa mtaa huu na kata hii, basi hizo changamoto ziweze kuondolewa hatua kwa hatua.
Sambamba na hilo, wasimamizi wa hoteli ya Elfaz wametoa ufafanuzi wa kina juu ya hoteli na kutaja imetoa fursa zipi kwa vijana kwenye upande wa ajira.
Tunapenda kutoa shukrani kwa viongozi wetu waliokuja kufungua katika hoteli yetu, vile vile hoteli yetu iliyokuwa bora ambayo iko katika eneo la Mahina. Vile vile tunapenda kutoa shukrani kwa mkurugenzi wetu Elifazi kwa kutoa ajira kwa vijana wapatao sio chini ya zaidi ya 17 ambao wote watakuwa katika hoteli hii ya Elifazi.
Ninayo furaha kubwa kwa siku hii ya leo kutokana na tukio kubwa lililofanyika ndani ya mtaa wetu, tukio la uzinduzi wa hoteli hii ya Elifazi Hoteli, hoteli ambayo kwa upendo wake Mwenyezi Mungu imeweza kupandwa katika viwanja hivi vya mtaa wa Kagongo katika kata yetu ya Mahina. Kweli ni sehemu ya utalii, lakini pia ni sehemu ya fursa kwa ajira kwa vijana wetu na watu katika taaluma mbalimbali. Ni siku ya kipekee sana kwetu katika mtaa wetu, kwa sababu hatuna hoteli nyingine nzuri ya kisasa ndani ya maeneo yetu kama hoteli hii ya Elifazi Hoteli. Kwa kweli tunayo furaha kubwa na ya kutosha kuhusiana na shughuli hii iliyoendeshwa leo katika eneo letu la mtaa wetu wa Kagongo.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.
Kama ukiniangalia vizuri hapa, kutokana na jinsi nilivyovaa, unagundua kabisa mkuu wa wilaya ni mpangaji wangu.
Ah.
Kwani uongo?
Wewe jamaa mbona muongo sana wewe?
Jamani, tumuulize.
Sasa mkuu wa wilaya una nyumba ya kumpangishia wewe?
Si mgeni rasmi sasa. Mgeni rasmi ni mpangaji wangu, hiyo inajulikana hata tumuulize.
Kweli? Una nyumba ya kumpangisha wewe? Ah, si ndio nakuuliza una nyumba ya kumpangisha?
Tumuulize tusimuulize? Tumuulize. Mgeni rasmi huyu ni mpangaji wangu na inajulikana.
Kwa nyumba ipi? Kwa nyumba ipi?
Aliyosema nyumba ni nani?
Kumbe ni nini?
Mimi nimesema ni mpangaji wangu wa mipango kwamba fanya hivi hapa. Hoteli itakwenda sasa.
Huyu jamani muongo sana huyu.
Kwani uongo?
Mtazamaji wa News Update Media, kilinge cha mnyonge, hatimaye tumefika hapa.
Mara ya kwanza nikawa nimemtwisha Nehema beseni la mchicha,
Ina maana yeye ndio sana sana ndio nguzo sana ya hao watoto.
Kuna watu wa aina tofauti tofauti, kuna watu wa kipato cha juu, kuna watu wa kipato cha kati, lakini pia kuna watu wa kipato cha chini.
ndio wakawa wameniandikia wakasema nipeleke 1,152,000.
Watuwekee, wajenge nyumba nyingine, tuishi nyumba nyingine, hii nyumba tutokemo.
Naomba Mama Samia Suluhu Hassan anisaidie.
Kilinge cha mnyonge ni faraja yako.
Zamani walikuwa wanawafanyia mila.